1 2 3, soma soma. Ehe.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Ehe. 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 Ehe.
Mmepata bure, toeni bure.
Ehe. Yesu aliwatuma wanafunzi wake, na moja ya vitu ambavyo aliwaagiza katika kwenda kuvifanya, lengo nini? Nataka kufanya mindset yako isifikiri tu kwamba ufufuo ni wakati wa mwisho. Hata Martha pia alikuwa anafikiri hivyo. Akamwambia yes Bwana, najua. Ukisoma ile Yohana sura 11 mstari wa 23, akamwambia amini, mwamini Mungu, ndugu yako atafufuka. Akasema yes, najua atafufuka wakati wa ufufuo mwishoni, siku ya mwisho. Akamwambia no, sikiliza wewe, mimi ndimi huo ufufuo na nini na uzima.
Uzima.
Kwa hivyo hivyo alipowatuma wanafunzi wake akamwambia nendeni fufueni. Kwa maana yake swala la kufufua au swala la kufufuka au swala la kufufuliwa hapa hapa dunia sio mpaka siku ya mwisho.
He told them to go and raise people. The situation of raising,
No, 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 no. Waefeso 1:17 na kuendelea. Tumefika hapo? Efeso 1:17 tumefika?
Ndio.
Kama tumefika 1 2 3 soma. Yes, soma. Ehe.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Rudia tena.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Rudia tena.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Waefeso 1:17. Ehe, endelea.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo,
Ehe. Ehe. Jinsi sasa achana nayo hayo yote. Mstari wa 19, ehe.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake. Hapa tunaangalia uweza, sema uweza.
Uweza.
mighty,
Na ubora wa ukuu wa uweza wake. Maanake kuna uweza, uweza wenye ukuu, ukuu wenye ubora. Halo?
Halo.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake. Maana yake ameanza na ubora, akaja na ukuu, lengo kutambulishe uweza.
exceeding greatness of his power,
Sema uweza.
Uweza.
mighty,
Anamaanisha nguvu, sema nguvu.
power,
Nguvu.
Na ubora, lengo upate kujua wewe. Upate kujua ubora wa ukuu wa uweza wake.
for you to know the exceeding greatness of his power.
Kwa nini? Kwa sababu ukishajua ndipo ambapo itakupelekea wewe katika mazingira mepesi na urahisi wa kuamini ya kwamba ufufuo inawezekana.
Because if you know, it will lead you to believe that resurrection is possible.
Mstari wa 19, rudia tena Waefeso 1:19, soma, soma. Ehe.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, yetu,
Ehe. Ehe. Ndani? Maana yake huu uweza upo ndani na ubora wa ukuu wa uweza wake.
yetu,
Wapi?
ndani yetu, ndani yetu.
Ndani. Halo, nataka twende pamoja step kwa step. Na ubora, sema ubora wa ukuu, sema ukuu wa uweza, sema uweza ulio ndani yetu.
Ubora, ukuu, uweza ulio ndani yetu.
Maana yake nini? Maana yake ndani yetu kuna uweza.
In us,
Huu uweza ni mkuu, yani una ukuu, unaufanya uwe mkuu sana.
there is an exceeding greatness.
Maana yake ni hodari sana huu uweza. Maana yake ay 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 ay. Hai. Hey, hey.
Akasayanta.
Hey, hey. Woo. Halafu ukuu wake ni bora sana. Maana yake ni bora, maana yake unaweza kupita kila eneo, unaweza kupenya, unaweza kufika mahali ambapo wewe unadhani usingeweza kufika, lakini wenyewe unaweza ukafika. Nikupe siri. Huu uweza huu, kwa sababu ya ukuu wake na kwa sababu ya ubora wake, ulipotumwa kutoka mbinguni uende kaburini, mama, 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 ulipenetrate. Halo, ulipenetrate.
Hello?
Kulikuwa kuna jiwe, lakini huu uweza huu ulilifanya jiwe liende pembeni.
There was a stone, but this greatness, it removed the
Haleluya.
Amen.
stone.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ulipenetrate mpaka kwenye mwili ambao ulikuwa umelala. Come on.
Ulipenya into the body that was dead.
Kwa ajili ya kwenda kuweka upya, kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira ya huyu mtu kutoka kaburini.
For it to bring newness. For it to create an environment of him coming out of the grave.
Come on. Lakini kabla hapo ilibidi uweza uhakikishe ya kwamba unavunja kwanza nguvu ya kaburi kama repa kaduya.
But this power has to destroy the power of the grave first.
Hello.
Halo.
Hello.
Waefeso 1:19, tusome tena 1 2 3, soma, soma.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminie jinsi ulivyo.
Ehe. Ehe. Okay, una Biblia habari njema. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. 1 2 3, rudia tena kusanyiko. 1 2 3, soma, soma. Ehe.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Na ubora, ehe. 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 Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tunaoamini jinsi ulivyo. Maanake kuna namna tunatakiwa kujua huu uweza tulionao jinsi gani ulivyo. Umefika mwinjilisti? Yes, ehe, unaweza ukasoma?
Mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini.
Ehe. Jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini.
Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu, ndani yetu.
Uwezo huo unaofanya kazi wapi? Come on. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu. Aya. Aya, ya, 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 ya. Sasa ukiona haufanyi kazi, labda wewe umetengeneza mazingira ukawa dormant.
If you see it's not working, then you are the one who have created an environment for it to be dormant.
Aidha haujui kama upo, na ukiufanya kuwa dormant hautaweza kuutumia isipokuwa amekuja mtu mwingine ambaye unafanya kazi ndani yake, upo active, akaucommand kwa niaba yako ufanye kazi.
Either you do not know that it exists. And when you make it dormant, you will not be able to use it until another person comes, the one whose power is active, and commands it on your behalf for it to work.
Hello?
Halo, halo,
Hello? Ndio maana leo yupo mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma. Hey.
That's why today there's a man of God, Prophet Simon Charisma.
Hello?
halo.
Mstari wa 20, 1 2 3, some, soma, ehe.
Aliyotenda katika Kristo, aliyotenda katika Kristo,
Alio? Sasa sikiliza, anatoa siri ya huu uwezo ulio ndani yetu. Ushapata kujua huu uwezo uko ndani yetu. Kwa huu uweza sasa, kwa hii nguvu, kuna jambo alilifanya kwa Yesu Kristo.
You've already known that the power is in you. So through this power, there's something that he did to Jesus Christ.
Mstari wa 20, 1 2 3, soma, ehe.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
Ehe. Maana yake anakujulisha kwamba huu uweza ndio ambao aliutenda kwa Yesu Kristo alipomfufua.
Oh yes.
Asingeweza kumfufua pasipo huu uweza.
Oh yes.
Hey! Sema nguvu ya ufufuo.
Nguvu ya
The power of
Sema
ufufuo.
resurrection.
nguvu ya ufufuo.
The power of resurrection.
Nguvu ya ufufuo.
Anakuambia huu uweza ulio ndani yenu. Oh my God.
Through this power in you,
Uweza huu aliotenda kwa Kristo alipomfufua, maana yake aliutumia huu the same power.
it is the same power that he used when he resurrected Jesus Christ.
The same power in you.
Alitumia nguvu hiyo hiyo iliyo ndani yako.
It is the same power God used to rise up Jesus from death.
Ndio nguvu hiyo aliyoitumia kumfufua Yesu Kristo kutoka kwenye kifo.
Now imagine huu uweza umfufue mtu kutoka kaburini, maana yake uangushe nguvu na kamba za mauti, alafu mtu atoke kaburini. Alafu leo hii uniambie ishindikane kwenye biashara, uniambie ishindikane kwenye kazi, uniambie ishindikane kwenye mafanikio. Aya, ya, wewe utakuwa muongo wa mwisho. Hello?
Halo.
Hello.
Uniambie ishindikane kwenye mwili wako. Aya, ya, ya, ya. No, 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 no. Mstari wa 20. 1 2 3, rudia tena, soma, soma, ehe.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Ehe. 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 Mstari wa 21.
juu sana, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Kwa uwezo huo huo, ehe. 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 22.
Akavika vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Ehe. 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 Ambalo ndio nini? Eh. Ehe. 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 Rudia mstari wa 22. Ehe. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Ndio.
Na wakati huo lazima ujue kwamba kanisa ni sisi.
We are the church.
Oh yes.
Hello.
Oh.
Hello.
Mstari wa 20, Biblia habari njema. Yes, Teddy Charisma.
Aliyomfufua nayo Kristo kutoka wafu, Nayo Kristo
Aliyomfufua Hiyo nguvu aliyomfufua nayo, hiyo nguvu inayofanya kazi ndani yenu aliyomfufua nayo Kristo Yesu.
kutoka wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni.
Kutoka wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Endelea.
Huko Kristo anatawala juu ya kila tawala, tawala,
Anatawala juu ya kila, my God.
mamlaka, enzi na ukuu.
Mamlaka, enzi na ukuu.
Anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao.
Anatawala juu ya kila cheo. Nao sikiliza, kuna vyeo vingi kwenye hii dunia na mpaka kwenye ulimwengu ujao, lakini Yesu Kristo amewekwa juu ya kila cheo kinachoweza kutajwa.
Oh yes.
Jesus Christ is above all positions.
Halo, cheo gani wewe unakijua hata chako wewe
Hello.
What position do you know?
kidogo?
Even your position is small.
Halo, uwe ni CEO, uwe ni manager, uwe...
Let you be a CEO or a manager.
Yesu Kristo amewekwa juu ya vyeo vyote.
Jesus Christ is placed above all positions.
Lakini raha zaidi kwenye cheo ambacho Kristo amewekwa ndipo ambapo wewe mwana wa Mungu pia umewekwa.
Oh yes.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua Mungu ni mjanja sana. Ngoja nikupe siri kwamba ilikuwaje kwaje kwamba si tukaipata hii nguvu na sisi. Ai ai ai, shera pasente prekadado.
I receive.
Waefeso sura ya 2. Isingewezekana kumfufua pasipo uweza.
Without power, he could not be resurrected.
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Asingeweza kumfufua bila nguvu ya kufufua.
He could not be resurrected without the power to resurrect.
Tumeona kuna nguvu ya kufufua ambayo ilihusika, na nguvu hiyo inafanya kazi leo hii ndani ya waaminio.
We have seen there is a power of resurrection. And the power works within the people who believes.
Iliingia vipi?
How did it enter?
Iliingia kwetu kwa sababu na sisi alitufufua pamoja naye.
It entered because he resurrected us together with him.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Umefika?
Ndio.
Tumefika. 1 2 3, soma soma. No, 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 no.
Akatufufua pamoja naye.
No, no, no. Akafanya nini? Okay, wait.
Akatufufua pamoja.
Wewe ungeweza kufufuliwa bila uwezo na hiyo nguvu? Hello?
Hello.
Unaweza ukafufuliwa bila nguvu, bila uwezo?
Could you be resurrected without the power?
Haiwezekani.
Tumesoma kwenye Efeso sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Paulo anatutaka tujue ubora wa ukuu wa uweza unaofanya kazi ndani yetu ambao Mungu aliutumia kumfufua Yesu Kristo.
Paul wants us to know the exceeding greatness of the power that works in us.
Maanake kuna uwezo ambao ulitumika isingewezekana kumfufua.
That means there was power that was used.
Alafu pia maandiko yanatuambia pia alitufufua sisi pamoja naye. Maanake kumbe uwezo ule ule uliofanya kazi kumfufua Kristo na sisi ndio ambao ulitufufua pia.
The same power is the one that resurrected us also.
Isingewezekana kufufuliwa bila huo uwezo.
It could not be possible without that power.
Hivi unavyoona imeandikwa katika Warumi 8:11, ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. Chanzo ni huku, ulifufuliwa kwanza.
You were resurrected first.
Halo, halo, ulifufuliwa kwanza.
Hello? Hello? You were resurrected first.
Baada ya kufufuliwa ukapewa huo uwezo ukae nao ndani yako, kwamba wakati wote ambao unauhitaji ufanye uwezo huu ufanye kazi, uwezo huu ufanye kazi.
Then you were given that power to work in you.
Waefeso 2:6, kwa pamoja tusome, soma, soma.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
Katika ulimwengu, katika nani?
Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye. Imeandikwa, haijaandikwa?
Imeandikwa.
Manake kama alitufufua pamoja naye, manake uwezo ulitumika kwa sisi kufufuliwa, na uwezo huo upo ndani yetu.
If he raised us together with him, it means power was used. And the power is inside us.
Sikia nikwambie,
Let me tell you,
ilikuwa ni ngumu sana wakati huo.
it was very difficult at that time.
Anayeenda kule alafu arudi kirahisi tu.
The one who goes to come back easily.
Yaani uende kwa kule aliko ule mjinga alafu urudi kirahisi tu, ilikuwa ngumu.
You go where the devil is and come back easily. It was difficult.
Kwa nini iliwezekana kwa Yesu Kristo?
Why was it possible to Jesus?
Na kwa nini iliwezekana kwetu sisi pia? Mpaka leo inawezekana.
Why was it possible to us also?
Kwa sababu alipokwenda kule alikwenda na huo uweza tayari.
It was because when he went there, he went with that power already.
Hello?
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 Hello.
Hello?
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 Hello.
Hello?
Mpaka anakwenda kule alikuwa tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ndio chanzo cha huo uweza.
And the Holy Spirit is the source of that power.
Haleluya. Ndio maana Warumi 8:11, ikiwa yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu ataiuisha. Maanake ataifanya miili yenu ambayo ina tendency ya kufa kuwa alive, kuwa hai tena, kwa Roho wake akae wapi? Ndani yetu. Maadamu unaye Roho Mtakatifu,
So long as you have the Holy Spirit,
ufufuo unawezekana. Haleluya.
resurrection is possible.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini
But
hauwezekani kwa kukaa tu kwamba naamini inawezekana.
it is not possible just by sitting and believing.
Naamini inawezekana. Yeye ambaye mwanzo alikuwa na huo uwezo alituonyesha mfano.
The one who had the power, he showed us an example.
Kwa sababu anao uwezo,
Because he has the power,
alidemonstrate uweza huo kwa kutamka. Sema kutamka.
Kutamka.
Sema tena kutamka. Alipoita Lazaro amka njoo, Lazaro alifanya nini?
when he declared,
Aliamka.
Lazaro alifanya nini?
Aliamka.
Alipokuwa anakwenda kumfufua binti wa mtumishi mmoja wa Kiyahudi, alipokwenda cha kwanza aliwaambia binti hajafanya nini?
when he went to resurrect that lady,
Hajafa bali amefanya nini?
Amelala.
Oh my God, hivi unajua kwa nini alisema hayo? Nguvu ya kufanya mambo mapya au ya kurejesha katika uhai ipo katika kinywa na maneno yako.
the power to do new things or to restore life is inside your mouth and your declaration.
Mgeukie jirani yako, mwambie nguvu ya kufanya upya,
The power to do newness,
Nguvu ya kufanya upya.
nguvu ya kuweka uhai ipo kwenye kinywa na maneno yako.
the power to keep life is in your mouth and your words.
Mauti na uzima vipo kwenye nini? Mauti na uzima vipo kwenye uweza wa, na wao wapendao wanakula matunda. Maanake aidha ni matunda ya mauti au ni matunda ya uzima. Maana yake hata kama hii nguvu iko ndani yako, lakini ni mpaka udeclare, ni mpaka utamke.
It's until you declare.
Yesu Kristo aliyafanya hayo.
Jesus Christ did that.
Let me show you the secret.
Ngoja nionyeshe siri.
Fungua Marko. Marko 9:31. Tumefika eh? Kama tumefika 1 2 3, soma, soma eh.
Kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake.
Okay, anzia mstari wa 30 kwanza. Marko 9:30.
Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, Mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamua, hata akisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka.
Kulikuwa kuna haja gani Yesu Kristo kuyasema haya? Hello?
Hello.
Alikuwa ana declare.
He was declaring.
Alikuwa ana declare, alikuwa anajua kwamba hakuna ambaye anaenda kule alafu akarudi kirahisi tu.
He knew that no one went there and came back easily.
Alitanguliza neno.
So he began to declare first.
Alitanguliza neno.
The word was sent.
Unapoona wewe unaweza ukaona anasema tu, lakini ana declare kile ambacho anataka kije kutokee. Anasema huyu yes, anaenda atatiwa nguvuni, atakuja kufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Maana anatamka, ana declare ufufuo. Ai!
Oh yes.
Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili mstari wa 19.
Yohana 2:19. Umefika eh? Kama umefika 1 2 3 soma soma
Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Katika siku
tatu.
In 3 days, He declared.
Ana declare. Maana yake alikuwa anamaanisha mwili wake uharibuni,
He meant his body, destroy it.
upelekeni kaburini, lakini baada ya siku tatu nitausimamisha.
Take it to the grave. But after 3 days it will raise up.
Anatuma neno.
He sent a word.
Anatuma neno. Makofi kwa Mungu aliye hai.
He sent a word.
Kuna mahali wewe huwezi ukafika, lakini neno lako litafika.
There's a place you can't reach, but your word can reach.
Kuna mahali wanaweza wakakuwekea vikao vya kichawi haupo, lakini wakilitaja tu jina lako maanake upo pale. Tuma neno lako.
Send your word.
Hello.
Hello.
Hello. Kwa sababu hiyo unaposoma Mathayo sura ya 27 kuanzia ule mstari wa 60 pale 61 62, walijua kwamba kwa sababu amesema, walimfuata kuhani, wakaambia Pilato, wakamwambia hebu tunakuomba tupe ruhusa tukaweke walinzi, tukaimarishe ulinzi kwenye kaburi lake. Huyu mtu alisema atafufuka, tunataka tuhakikishe ya kwamba alidanganya, kwa sababu amezungumza haya ili tu wanafunzi wake waje wamuibe waseme amefufuka. Turuhusu tukaweke ulinzi pale, kwa sababu alisema siku ya tatu atafufuka. Sasa tuone kwamba kweli siku ya tatu atafufuka kweli. My God, neno lilishatumwa, likirudi alirudi bure.
The word was already sent.
Likirudi alirudi bure. Walizani ya kwamba kwa sababu haongei, yuko ndani ya kaburi, hawezi kuongea, yuko dormant. No, neno lilitangulia kusema nitafufuka siku ya tatu.
Oh yes.
Haujui tu pale ambapo unatamka kusema mimi ni tajiri, nina fedha, mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho haujui. Wao walizuia kaburi lisiamke, lakini walishindwa kuzuia nguvu iliyo kwenye neno ambalo tayari Yesu Kristo alishatangulia kwamba siku ya tatu nitafufuka. Siku ya tatu ilipofika, nini kilifanyika? Alifufuka kufufuka?
Huh?
Walikaa pale askari nini, akaja malaika. Ule uwepo tu wa malaika, kumuona tu malaika, wakawa wafu. Wakawa kama wafu, hawaelewi nini kinaendelea. Taratibu master huyo.
Prophet of God.
Yes pastor.
Hiyo Mathayo 27:63 labda kwa uelewa neno la Mungu linasema.
Yes pastor, ndio.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema.
Ndio. Mjanja, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema, ndio.
Alipokuwa akali hai.
Akali hai, maana alipokuwa anaishi alisema,
Baada ya siku tatu nitafufuka.
Baada ya siku tatu nitafufuka. Endelea pastor.
Mstari wa 64, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku tatu.
Ndio.
Wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo.
Ndio. Ndio. Kadiri mjuavyo. Nisikilize, kuna demons, kuna pepo, kuna roho za giza ambazo zinalinda kwa kadiri zijuavyo kwamba jambo lako lisiamke, lakini leo litaamka.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Anasema yule mjanja yule. Yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka.
Tricky one. The tricky one said that on the third day he will get resurrected. He will rise again.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Okay, mstari wa sura 28, tuendelee pastor, mstari wa kwanza na kuendelea. Mathayo 28, hata sabato ilipokwisha
Likapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburini.
Okay, ngoja nitoe siri nyingine hapa. Katika wanafunzi wake Yesu Kristo,
Among the disciples of Jesus,
sio Petro ambaye Yesu alisema wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa, kwa sababu ya mafunuo ambayo alikuwa nayo, ambaye alitangulia kumuona Kristo. Walikuwa ni wanawake. Haleluya.
Yamkini kuna mambo leo mama wakawa wa kwanza kuyaona leo. Halo.
Hello.
Wamama ni wavumilivu sana. Ngoja nikupe siri. Si kwamba wanafunzi wa Yesu kina Petro kina Yohana hawakwenda. Walikwenda, lakini walikaa, walipoona hajafufuka wakaondoka. Ila hawa waliendelea kubaki. Angalia kilichotokea. Mstari wa pili.
Na tazama.
No, alikuwa siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mstari wa pili.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Ndio.
Kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Yes.
Akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Akalivingirisha lile jiwe, haijalishi ni uwezo gani ambao ulikuwa umekaa na kusababisha jambo au tatizo au lolote kwenye maisha yako likawa liko dormant. I'm telling you, jiwe hilo leo linavingirishwa nje.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akalikalia. Mstari wa tatu.
Na sura yake ilikuwa kama umeme.
Ndio.
Na mavazi yake meupe kama theluji.
Yes.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka. Wakawa kama wafu.
Wakawa kama wafu.
Oh my God.
Mstari wa 5.
Malaika akajibu.
Yes.
Akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Yes. Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni, patazama mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama,
awatangulia
kwenda Galilaya,
ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia.
Ambia.
Lakini kwenye Yohana inatuonyesha na inatuambia namna ambavyo Mariam Magdalena alikutana na Yesu pale.
It shows us how Mary Magdalene,
Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kumuona Mungu baada ya kufufuka.
she was a woman, the first woman to see God